Tofauti na huu.
Umekuwa unaongoza jahazi pale nyuma kwa maana kwamba unacheza nafasi ya ulinzi, na nafasi hiyo hiyo ndio ambayo Simba wamepachika magoli matatu. Pengine ugumu ulikuwa wapi kuwakaba washambuliaji pamoja na viungo wa Simba ambao wamewaadhibu kwa goli hizo zote tatu?
Mpira kama mwanzo nilivyokuambia, mpira ni makosa. Kwa hiyo tumeweza kufanya makosa, wenzetu wameweza kutumia nafasi hizo na kuweza kutuadhibu goli hizo.
Simba walipata penalty na wakakosa penalty ile, na pengine penalty ile haikuwarudisha kwenye mchezo na kusema labda mnaweza mkatafuta matokeo na kuweza kuwafunga Simba.
Kwa jinsi walivyokosa lazima iturudishe kwenye mchezo, ila makosa bado tunafanya ndio wanaweza kutuadhibu kupitia makosa hayo.
Mlikuja kuchukua point tatu, mmekwama wapi?
Mchezo ni bahati nasibu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo sisi tumepata tokeo moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiwaangalia wapinzani wako Simba, pengine umeona ni timu ambayo iko kwenye ubora kwenye eneo gani hasa?
Eneo bora ni midfield, wako smart kabisa. Wanacheza kwa uzoefu, wamezoeana na wanacheza kwa muda mrefu. Hilo eneo ndio limeweza kutuadhibu sisi.
Alionekana kijana mdogo sana Luis Miquissone akiwasumbua sana na pengine hata akawafunga goli. Nini mnaona labda aliwazidi kwenye eneo la ulinzi?
Ni ujanja tu mchezaji mwenyewe, confidence, nahisi ni hilo tu.
Asante sana. Nani nikumbushe?
Leni Kisu.
Leni Kisu. Asante.